Ni kipindi cha lala salama huku zikisalia siku tatu na saa za kuhesabu mchuano wa Ikulu uandaliwe. Pilka pilka za Jubilee kusaka kura zikishamiri kaunti za Kiambu, Kajiado na kuhitimishwa hapa jijini Nairobi.
Suswa hamjambo.
Kaunti tatu zenye takriban kura milioni 3.5 na ambazo Jubilee inalenga ili kufanikisha ngoma ya Uhuru-Ruto Tano Tena.
Ni jamaa wa kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta?
Nahodha wa timu ya Jubilee katika kinyang'anyiro cha juma lijalo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakilivalia njuga swala la wasiwasi unaowalazimu baadhi ya wenyeji wa jiji kuu kufunga safari ya kuelekea mashinani wakihofia usalama wao wakati wa uchaguzi mkuu.
Vijana nyinyi msikubali kutumiwa na viongozi, mpigane wenyewe kwa wenyewe. Kiongozi kama anataka vita, mwambie aende atafute watoto wake Nairobi wapigane, lakini nyinyi hamtapigana kati yenu.
Huku mirindimo ya Jubilee ikitanda kaunti ya Kiambu ambayo ni ngome ya Rais Kenyatta na yenye wapiga kura milioni 1.2, kauli mbiu ikisalia ile ya kuwarai wenyeji kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne kwa miadi kwenye debe.
Munajua hapa ndio kila sehemu ya Kenya inachukua bearing kujua ya kwamba nyinyi muko ngangari, muko chonjo, muko masaa, muko rada ama mmelegeza kama jameni.
Tarehe 8 wiki ijayo, wenzetu tusichelewe, wenzetu tujitokeze, wenzetu tupige kura, wenzetu tuweze kuendelea na kazi ambayo tumeianza.
Katika pitapita zao za kuwinda kura, Kenyatta na Ruto walijaajaa uwanja wa kihistoria wa Suswa, kaunti ya Narok, ambapo maamuzi muhimu ya jamii ya Wamasai hufanyika. Kando na kutawazwa mzee wa jamii hiyo, azma ya Kenyatta ilipigwa jeki na idhinisho la kiongozi wa upinzani nchini Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa.
Zaidi uamuzi wao wa kukabidhi juu kazi ya kuongoza nchi hii. Nimeulizwa na watu, hivi nyie mna sababu gani za kumtetea Uhuru Kenyatta? Nikamwambia, anasema tena hadharani bila aibu, ni kiongozi shupavu anayependa watu.
Mikintaini timirisho, torikie Kenya, torikie Irmaasai, torikie Irkokoyo.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.